Rubaba TV.
Sakata la aliyekuwa naibu waziri wa Katiba na Sheria na mbunge wa Babati mjini Mheshimiwa Pauline Gekul bado linaendelea na watu wengi wakiwa na shauku au wakiwa na hamu sana ya kuchukua kufahamu nini kilitokea na ukweli uko wapi. Watu wengi wakiwa wanasubiri nini ambacho jeshi la polisi litaweza kuzungumzia kuhusiana na hiki kitu. Lakini pia kwa upande mmoja tulimshikiliza Hashim alichozungumza na anadai kwamba kipindi anafanyiwa ukatili na Mheshimiwa Pauline Gekul walikuwa wawili, na kama unakumbuka anasema walikamatwa, walikuwa ni vijana wawili ambao wote walifanyiwa ukatili ambao tumeshausikia kwenye media na sehemu mbalimbali. Sasa watu wengi tulikuwa hatujawahi kusikia upande wa pili, tulikuwa hatujamsikia huyu kijana ambaye anasema inasemekana alikuwa pamoja na Hashim, kwa sababu wengi tumemsikia Hashim na watu wengi sana wamelaani kitendo hiki kutokana na kwamba Hashim aliweza kuzungumza kipi ambacho kilitokea. Sasa kama nilivyosema, upande wa kijana wa pili watu wengi walikuwa hawajafahamu na wanajiuliza, je, huyu kijana yuko wapi? Kwa sababu hajasikika popote alipo na hakuna chochote ambacho kinaendelea. Sasa leo nimekuletea ili uweze kusikia sasa kijana wa pili aliyekuwa na Hashim ameweza kuzungumza nini na ameweza kusema nini kuhusiana na sakata hilo ambalo limetokea. Na kwa mujibu wake anasema kwamba mpaka sasa anaishi kwa wasiwasi kwa sababu kitendo kilichomkuta bado kinampa wasiwasi, pengine labda anaweza akafanyiwa kitu ambacho kibaya kitapoteza maisha yake. Na pengine anasema kwamba alifikia hadi hatua ya kutamani kutaka kujiua kutokana na aibu na kufikiria kwamba mwanaume anafikia hatua kuingiziwa chupa kwenye makalio, basi inakuwa ni kitu ambacho kinamsumbua akili. Sasa katika video hii nimekuwekea kipande cha sauti ili uweze kumsikiza kijana mwenyewe wa pili aliyedaiwa kuwa na Hashim kipindi kile ambacho wanafanyiwa ukatili na aliyekuwa naibu waziri.
Nilikuwa tu naiwaza familia inaishije kwa sababu sina kazi, kwa sababu niko sasa sehemu kwa bibi, sasa hamna kitu chochote kinaniingizia mimi kipato, ninalala na nikajifikiria tu nitoke kwa kujibaiba ili manake nisionekane. Nilienda kutafuta kazi na nilipata kazi, nilikuwa naendelea kufanya kazi, lakini katika kufanya kazi, lakini sasa ni sina usalama mzuri, lakini nilikuwa najilinda mwenyewe, lakini ikajitokea sio usalama. Mama Palei na vijana wake, kijana wake katibu alikuwa ananitafuta, ana shida kuongea na mimi, lakini nimepata ushauri na watu niliokuwa nao. Bibi yangu aliniambia usikubali mtu yoyote ukutane naye kwa sababu anaweza akakuonga au akakuua ili kupoteza ushahidi.
Alikuwa anakutafuta kwa njia gani?
Njia kwa kutumia, kwa sababu niliona mara kwanza ni watu walikuja na gari ofisini kwangu pale nilipokuwa nafanya kazi, walikuja pale na gari jekundu, lakini walikuja watu wawili, dereva na mtu alikuwepo naye pale, lakini dereva yule akaniambia kuna mtu anataka kuonana na wewe. Nilimkatalia kuonana na mtu kwa sababu ikatokea labda nikazurika, lakini sasa nikasema kwa sababu watu wote wanajua, nikaamua sasa kwa sababu kila mtu ananiona, hata kama kitu chochote kikitokea hawezi kufanya hapo. Yule mtu nilienda kuongea naye na anadai yeye alifungua hoteli, anataka hoteli manake wafanya kazi wa jikoni. Kazi ya jikoni, nikamwambia vijana wa kazi wa jikoni wapo, lakini nyinyi mnavyokuja kwa njia ya kuja mimi kunioji, mimi sio mjinga, ninafahamu, najua. Huwa manake yule jamaa kwa sababu aliniambia mimi sijaja kukuoji wala nini, mimi nimefungua nahitaji wafanyakazi. Nikamwambia wafanyakazi wapo, na alikuwa anaomba namba yangu, mimi namba yangu nikamkatalia, nikamwambia siwezi nikatoa namba yangu. Mimi nikamwambia unaweza ukaja hapa ofisini tukaongea vizuri, lakini siwezi nikaomba namba yangu na sehemu unapotaka mimi nikutane na wewe haitawezekana. Kwa maana yake maisha yangu yalikuwa ni haya.
Kwa hiyo baadaye sasa wakachukua hatua gani?
Baadaye walichukua hatua ya kuondoka kwa sababu niliwaambia ukweli, sihitaji mahojiano na mtu na sihitaji kama hiyo njia mnayotaka nyinyi mnipeleke sehemu hiko kitu, hapana.
Sasa wewe ulijuaje kwamba hawa wameagizwa na huyo mheshimiwa?
Kwa sababu simu ya mbunge na nani, simu ya katibu yule alionipiga Na kwa sababu sauti yake nilikalili na hata anavyoongea kwenye simu namba yake mwisho ilikuwa 71. Tulikuwa nimekaa ofisini pale ofisini nikasikia simu yake ananiambia maona nataka nikuone, nikaakini nikamwambia siko ofisini, nikamdanganya kwa sababu sihitaji tena kuonana naye kwa sababu sasa ananikumbusha kitendo alichonifanyia. Aliniuliza unarudi saa ngapi? Nikamwambia mimi narudi saa 7. Lakini niko bado ofisini, alinipigia simu, aliniambia ilikuwa mida ya saa 7 kwa sababu nilimwahidi saa 7. Alivyonipigia simu ile saa 7 akaniambia tayari usharudi, nikamwambia yeye niko ofisini hapa. Lakini muda huo hakufika, muda ofisini hakufika, manake sasa niliona lile gari jekundu limekuja.
Labda hiyo gari iliyokuja hapo ilikuwa aina gani?
Ilikuwa gari hilo lina muundo wa taxi, yani kama ni muundo wa taxi lakini ni gari jekundu, lina rangi jekundu.
Na wao waliokuja ni watu walikuwa na muonekano gani?
Huyo dereva alikuwa anaendesha ni mnene, ila mwingine ni mnene kidogo na alikuwa kidogo ndani ya gari alivaa suti.
Okay, ehe, baadaye sasa katibu alikupigia?
Katibu alinipigia mida ya saa 5 kwa sababu aliambiwa pale ofisini huyu mtu tayari ashaondoka mida ya saa 2. Alinipigia mida ya saa 5, nilikuwa nimelala, nilipoamka nimeisikia simu, nikakuta namba ile ile na sikuweza kupokea. Walipiga kama mara 4. Sikuweza kupokea kwa sababu sasa mpaka simu yenyewe nikazima kwa sababu sasa nilikuwa wananisumbua. Nikaamua kuzima simu, na mara nyingi nakuaga nazimaga simu nikihitaji kuongea na mtu yoyote nawasha, alafu muda mwingine nazima simu.
Hali gani ambayo ilikupata baada ya tukio hilo sasa?
Nilikuwa nataka kujizuru mimi mwenyewe, yani maana yake nipoteze yani uhai wangu kwa sababu hiki kitendo ni cha aibu, na mimi ni mtoto wa kiume na kitendo nilichofanyiwa ni cha unyama ndani yake. Lakini nikaja nikaguswa kwa sababu nilikuwa nakaa na bibi aliniambia Mungu yupo atatenda. Naomba Mungu anipe amani yangu mimi na upendo wangu na niendelee kunilinda hata popote napoenda, kwa sababu nimekuwa nimetishiwa sana, lakini sasa siko vizuri kwa kitendo. Yani kila nikiwaza, nikilala nawaza tu mambo mengi, kitu kilichonitokea, na paka naota ndoto zingine hazipo. Yani manake lile tukio linanifanya niteseke kwa sababu sitalala.
Ulitaka kujidhuru kwa namna gani?
Nilikuwa nataka kujizuru, ni kujipoteza maisha, ni kujinyonga, lakini nikawaza nina familia, nina mtoto, nina mwanamke. Nikasema familia yangu itakula nini? Nikaamua tu haya maisha, kuna maisha mengine ni magumu, lakini watu wanapitia wakati mgumu, lakini labda mimi ndo changamoto yangu ya maisha kuwa magumu. Lakini nikaamua na umaskini wangu nikaendelea kukaa.
Hali yako ya usalama kwa sasa ipoje?
Hali yangu ya usalama iko sasa hivi iko vizuri, nina uangalifu mzuri, lakini namshukuru Mungu nimetoka kwenye majanga, nilikuwa nasakwa kwa sababu nasikia tuhuma wanataka kuniua wapoteze ushahidi.
Pole sana.
Asante.
Unaiambia nini serikali?
Serikali inawaambia wafuatilie kwa sababu kitu sisi tunachoongea ni kitu cha kweli na sio kitu cha uongo. Lakini tunaomba serikali watulinde na tutengee haki yetu, tupate haki itendeke kama mama anavyotuhumu sisi tumekuja kumwekea dawa, sio kweli, na vitu anavyoongea sio kweli. Asidanganye serikali, azungumze tu ukweli hili sisi vijana tuwe na amani, kwa sababu mtaani hatui na amani, sababu kila saa tunasumbuliwa na simu, mpaka wengine tunawaza ni mpaka tuondoke hii Babati, lakini sasa tukaamua tubaki tupate haki zetu.
Sasa huyo ndio kijana wa pili anayedaiwa kuwa na Hashim kipindi wanafanyiwa ukatili na Mheshimiwa Pauline Gekul.
Ni tumaini langu umeweza kusikia kuanzia mwanzo nini ambacho alizungumza, lakini pia ameweza kuzungumzia namna ambayo sakata zima lilikuwepo na ameweza kuzungumzia hofu yake na nini ambacho alitaka kukifanya baada ya kufanyiwa tukio lile la kinyama. Sasa nini maoni yako? Je, una nini cha kuzungumza kuhusiana na hili sakata na hiki ambacho kinaendelea? Usiache kusubscribe, lakini pia bofya alama ya kengele na mjulishe mwenzako ili aweze kufahamu na kupata vitu kadha kadha ambavyo tunaviweka hapa ndani ya Rubaba TV.